Karibu mtazamaji wa Masasi One Online TV, na leo Masasi One Online TV kwa dhamira tulionayo ya kukuhabarisha, kukujuza na kukufundisha. Na siku ya leo mtazamaji wa Masasi One Online TV tuliweza kukutana na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Mtwara, na siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 Umoja wa Wanawake Tanzania UWT waliweza kutembelea shule ya msingi maalum Lulindi, shule ya msingi Lulindi maalum iliyopo halmashauri ya wilaya Masasi mkoani Mtwara yenye watoto wenye utindikio wa ubongo kwa lengo la kusikiliza changamoto zilizopo katika shule hiyo na kuwapatia zawadi.
Kwa sababu tukio tulilokuja kulifanya hapa leo ni tukio moja lenye thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni tukio ambalo tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo tumegonga matukio mawili na imani Mwenyezi Mungu na malaika wake watasimama hapa, tutalindwa sisi pamoja na watoto wetu. Wanawake oye! Kwa hiyo ndugu zangu walimu, maana naona niseme sana na walimu, sisi wengine mara zote tuko pamoja na mikutano mingine inaendelea bado. Watoto wetu kadri tutakavyoongea, tuna imani wapo wanaoelewa kidogo na wengine hawatuelewi. Hapa wengine wanachelewa tu pigizi, hawana kingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru walimu, lakini niwapongeze sana kwa kazi nzito ambayo mnaifanya, na imani ni kazi nzito, na imani hata wazazi huko majumbani natushinda. Mtoto tu ambaye ana akili timamu huwa nyumbani anachosha, yule aliyepata utindio inakuwaje? Na niliwahi kufika hapa Lulindi mara mwisho mwaka jana, mheshimiwa, ndio mwaka juzi. Mwaka juzi. Unaambiwa kuna mzazi mwingine haja hata kumsalimia mtoto wake, ni kama amepata tu sehemu ya kumtupia, kitu ambacho kinaumiza sana, kinaumiza wazazi wenzangu. Tuseme na wazazi wenzetu, hawa bado ni watoto wetu. Hawa watoto hata kama wana utindio wa akili, hawa watoto wanahitaji upendo, na juu ya hali yao waliokuwa nayo, lakini hawa watoto wanawatambua wazazi, na ndio maana leo wamefurahi kupita kiasi. Na wapo pale wanaoshindwa tu kusema kwamba huyu sijui ndo mama yangu au huyu leo ndo mama yake fulani, lakini tuwape faraja hawa watoto. Ndugu zangu mlioko Masasi, mimi niwaombe tutembelee maeneo haya mara kwa mara kwa kidogo tulichonacho, hata kwa sabuni, hata kwa unga, pale tunapopata. Mimi naamini hata wewe ukileta moja, kuna mwingine ataleta kiroba kingine, vitapatikana viroba viwili. Tuwasaidie walimu, tuisaidie serikali yetu, tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu, kwa kazi nzito anayoifanya. CCM oye! Wanawake oye! Na nina imani wanawake mnaweza, na tutafanya hilo kuanzia sasa. Amina, asante sana, niwashukuru sana. Lakini walimu, mimi naomba msivunjike moyo, na nina imani hamjavunjika moyo. Tuendelee kuwapambania watoto wetu. Nina imani kuna watoto hapa huwa wanakuja hawaelewi kabisa, lakini mwisho wa siku wanatoka wakiwa wanauelewa, wanafuu kidogo. Kwa hiyo hiyo yote ni juhudi zenu. Kwa hiyo bado naendelea kuwapongeza, bado naendelea kuwaomba msikate tamaa, na Mwenyezi Mungu awazidishe moyo wa imani muweze kutulelea watoto wetu. Lakini mambo mengine haya madogo madogo, na imani mwalimu na sisi tumeyachukua na tutayafanyia kazi kadri ya uwezo. Juu ya historia yetu ya kuikumbuka hii siku ya UWT, tumekuja na zawadi kwa ajili ya watoto wetu. Tumekuja na zawadi ya chakula, unga, tumekuja na sabuni za kufulia na kuogea, tumekuja angalau na juisi na biskuti watoto leo nao waburudike. Lakini tutaongeza tena zawadi nyingine ambayo imezaliwa hapa hapa, mwalimu ndo kaizalisha hapa hiyo zawadi, na hakuna zawadi nyingine zaidi ya kuitafuta hapa 222,000. Mimi pamoja na nyinyi mliopo. Hii pesa tunaikabidhi kwa harambee ambayo tumeifanya hapa kwa haraka haraka baada ya mwalimu kutueleza kuna shida ya miundombinu ambayo inahitaji sio chini ya 222,000, lakini wakina mama sisi wa mkoa wa Mtwara Tumeamua kufanya harambee ndogo na kuweza kupata fedha taslimu 222,000 na ahadi zingine mwalimu na imani utaletewa na watu watatekeleza. Asante sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Sauda Hamidu Kalanje, ni mwalimu kiongozi katika shule ya msingi Lulindi Maalum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa UWT kuja hapa shuleni kwetu kwa kuja kuwaona hawa wanafunzi wetu. Shule yetu ina changamoto nyingi, lakini katika changamoto zote hizo kubwa sana niliona tatizo la maji. Kwa nesha watoto wetu hawa, kwa sababu watoto wetu ni watoto wenye mahitaji maalum hususan wenye ulemavu wa akili na usonji. Hawa watoto hawawezi kukaa muda mrefu bila maji. Maji ni shida kwa sababu miundombinu ya shule yetu ipo chakavu, miundombinu ya shule yetu ni ya siku nyingi. Kwa hiyo inapelekea kiasi kwamba yani maji yanakuwa ya shida sana. Lakini kutokana na siku hii ya leo kuja kwa UWT hapa shuleni kwetu, niliweza kulitoa wazo langu kwa ajili ya kuomba mchango kwa ajili ya kurekebisha miundo mbinu ya maji. Nafikiri tulikaa na mafundi walisema inatakiwa kama 220,000. Kwa hiyo nimeliuza wazo langu leo hii. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amelisikiliza na harambee limefanyika hapa. Nimepata 222,000 kama nilivyoomba, lakini vile vile kuna ahadi mbalimbali zilitolewa kama 145,000. Nafikiri siku zijazo watakuja kuzikabidhi. Asante.
Kwa jina naitwa Ajali Mpataga, diwani wa kata ya Lulindi. Kama ambavyo maelezo na wewe mwenyewe umeshuhudia uwepo wa kongamano hili la UWT mkoa wa Mtwara katika eneo langu la utawala Lulindi limejibu kwa vitendo hoja na mahitaji ya watoto hao wenye mahitaji maalumu. Kama ulivyoona, wamekuja na zawadi mbalimbali, wamekuja na vyakula, lakini kubwa zaidi wametatua changamoto kubwa ya maji kwa kutoa mchango ambao mwenyekiti wa UWT wa mkoa amefanya harambee na kupata kiasi cha fedha ambacho kinakidhi utatuzi wa tatizo au changamoto la maji kwenye shule hii maalum Lulindi. Tunashukuru sana, na kwangu hainipi shida kwa sababu najua huu ni utamaduni wa chama na hapa tuko katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. UWT mkoa wa Mtwara wamefanya kwa vitendo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Lulindi. Asante sana.